Naitwa Padre Peter Mtunga, Salesiano wa Don Bosco, lakini nahudumu katika parokia yetu ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ihumwa, na pia kama paroko na vile vile ni dekano wa dekania ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Dekania yetu ina parokia sita: parokia ya Hombolo, parokia ya Chamwino, parokia ya Nzali, parokia ya Chalinze, parokia ya Handali na parokia ya Ihumwa ambayo ndio makao makuu ya dekania yetu. Kumbe basi leo ni siku ya pekee hasa tunapompokea mama yetu Mama Bikira Maria, kwa sababu kwangu naona ninapoipokea sanamu ni kama mama mwenyewe amefika kwetu. Na shirika letu kwa kweli Mama Bikira Maria ana nafasi ya pekee, na mara nyingi alimwezesha sana Don Bosco katika mambo mbalimbali. Don Bosco alikuwa hana uwezo, lakini alijenga makanisa mengi kwa msaada wa mama huyu, kwa maombezi ya mama huyu. Kwa hiyo basi ujio wa mama huyu katika dekania yetu, nina imani italeta tija kubwa hasa katika maisha yetu ya kiroho, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika vigango vyetu, katika parokia yetu na dekania yetu na jimbo letu kwa ujumla. Kumbe namshukuru sana Mungu, tunamuomba ili tuendelee kukaa na huyu mama na aweke alama hasa katika safari aliyofanya kwetu. Asante sana.
Mama Bikira Maria ndio inaingia. Tunaomba ingie moja kwa moja. Tunaomba kwa moja ndio. Ingie moja kwa moja.
Kwa niaba ya Baba Dekano Father Antipas Shayo na mapadri wote wa dekania la Mtakatifu Petro, ninapenda kwanza tuwaombe radhi kwa kuwaweka kwa muda mrefu, lakini hiyo yote ni amshaamsha ya kuwa na mama. Na nyinyi tunaamini tu mtapitiliza, kwa sababu ukikaa na huyu mama unajisikia kumsonga songa. Tunapita nichukue nafasi hii kwanza kuomba radhi na mapadre wenzetu wote na wanadekania na dekania hili la Yosefu Mfanyakazi. Naamini mmetusamehe. Sasa kwa niaba ya Baba Dekano naomba nimkaribishe Baba Kristo atoe neno la kukabidhi mama huyu, na mimi kazi yangu itakuwa ni kukabidhi tufunguo ambazo zinamlinda mama yule. Na wanaume wa Katoliki wa dekania la hili la Yosefu, jukumu lenu ni kuhakikisha funguo hizi zinabaki salama na jengo hilo la mama linabaki salama. Baba, karibu.
Mama Maria, mama wa wote, tumshangilie Mama Bikira Maria. Basi bila kupoteza muda, mmeshapokea msamaha ambao tumeomba kwa ajili ya kuchelewa. Mambo yalikuwa mazuri. Dekania ya Mtakatifu Petro, tunaamini hata dekania yenu pia mambo yatakuwa mazuri.
Kwa niaba ya Baba Dekano Padre Antipas Shayo, tunapenda kuwaletea sasa mama huyu afanye mzunguko kwa kadiri ya ratiba ambayo mmeiandaa imeandaliwa, tukiamini ya kwamba mama atafanya kitu kwenye dekania yetu kwa kule ambapo atapita. Na mtembee na neno hili ambalo Mama Bikira Maria alisema, mimi mtumishi wa Bwana, malizia. Kwa hiyo ni wajibu wenu sasa kumwambia mama yale ambayo mnataka ayabebe, kwanza ya kwako binafsi, ya familia unakotoka, ya kazini uliko, na ya mtaa ulioko, na ya kigango ulichopo, ya kiparokia uliopo, na ya dekania nzima. Kwa hiyo tunaamini katika mtindo huu na safari yake, japokuwa muda ni mfupi, mama hatakosa kutugawia utele wa neema ambazo yeye amejaliwa. Na hivi tunawaombea safari hiyo ikawe ya amani, kama ilivyo ujumbe wa safari hii ni ujumbe wa amani. Amani katika mtu mmoja, amani katika familia tunakotoka, amani kazini tunakofanya kazi, amani katika popote, amani, amani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kufika hapa, na tunawaombea safari njema katika mizunguko yote. Mfanikiwe, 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 bila kusahau kuweka malengo, malengo, malengo katika safari hii. Usiende tu kama ushabiki, nenda kwa malengo fulani ambayo mwisho mwisho ninaamini utapata, kwa sababu mama hajawahi kuomba kitu akanyima mtu. Kwa hiyo nina imani mama atatoa hizo zawadi, kwa kuwa tunamuomba kwa imani na anatuona tulivyo hapa, tumesubiri kwa muda wote. Nina imani kabisa mama huyu atafanya kitu kwa ajili ya sisi sote tulioko hapa. Tukiwashukuru wale wa dekania ya Petro ambao tumefuatana nao kuleta hapa, kumleta mama hapa, na tunawaomba mpokee basi kwa moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii pia, na safari yenu ikawe ya tija, ikawe ya tija, ikawe ya tija kwa ajili ya parokia zetu, kwa ajili ya kanisa letu la Tanzania na kanisa la ulimwengu.
Bikira Maria Malkia wa Amani, Bikira Maria msaada kwa Wakristo, Bikira Maria salama kwa wagonjwa. Piga makofi na vigelegele kwa Mungu. Father Christopher anamkabidhi funguo Baba Dekano. Father Peter, nyosha juu. Mama yuko salama na tunawatakia mbio njema. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa utume wa Fatima azungumze dakika mbili.
Mama Maria, mama wa wote, Mama Maria, Mama Maria, Maria, nimekuchagua wewe, nimekuchagua, nimekuchagua wewe, uniombee. Mama Maria, mama wa wote. Basi tunaendelea kumshukuru Mama Bikira Maria kwa neema hizi anazotujalia. Tunawashukuru sana watu wa Dekania Mtakatifu Petro kwa namna ya pekee, wamempokea mama kwa heshima zote, kwa shangwe zote, kwa furaha zote. Na sisi wana Mtakatifu Yosefu tuko tayari. Ninaamini shangwe zinazidi kuendelea mpaka safari itakapokuwa imekamilika. Tujitahidi kila mmoja ahakikishe kwamba anapokea neema hizi. Tutakuwa katika parokia ya Ihumwa kuanzia leo mpaka kesho jioni. Tutahamia katika parokia ya Chamwino, tutakesha mpaka Jumatatu jioni. Tutawajibika kumrudisha mama kanisa kuu kule parokia ya kanisa kuu Mtakatifu Paulo wa Msalaba, ambako tutakuwa na usiku mtakatifu. Kumbe niwarike watu wote wa Mtakatifu Petro, tuhakikishe tunakuja kukesha na mama usiku wa kupalizwa mbinguni. Mama Maria, mama wa wote. Kumbe uhakikishe kwamba unakuwepo live Sio uje kama msindikizaji au mshangiliaji au mwangaliaji. Hakikisha mama anakugusa. Mama Maria. Asante sana Baba Dekano wa Dekania Mtakatifu Yosefu na maparoko wote walioko chini ya dekania hii kwa maandalizi. Tunaamini kwamba mama yuko salama na wana dekania ya Mtakatifu Yosefu wataweza kupokea neema nyingi kutoka kwa Mama Bikira Maria. Huko tulikotoka maajabu yanaendelea kutokea. Kule katika kanisa kuu kulikuwa na tetemeko tulipomkaribisha, lakini leo kuna tetemeko la aina ya pekee limetokea katika parokia dekania Mtakatifu Petro. Tunaamini huku nako miamba itapasuka. Mama Maria.
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Baba Gombera wa mahali hapa. Nilipomshirikisha juu ya ujio huu wa mama, yeye hakusita. Kumbe kwanza kabisa alianza kujua kabla sijakuja kumshirikisha. Aliona kwenye mitandao. Kwa hiyo alinipigia simu akasema, Father, sisi hapa tumeona kwamba Mama Bikira Maria anakuja kupokelewa hapa kwetu, lakini tuna shida ya kanisa liko katika ukarabati. Nikamwambia padre, kwanza bahati mbaya sana umepata taarifa kabla ya kupata taarifa yangu rasmi, lakini nitakuja, lakini kwa kawaida huwa tutampokea nje. Kwa hiyo ndicho alichokifanya, lakini amejiongeza zaidi kwa kutengenezea vipaza sauti na meza nzuri imepambwa kwa ajili ya mama. Naomba tuwapongeze jumuiya. Ningependa kuwashukuru pia mapadre wenzangu kutoka parokia zetu sita, parokia ya Hombolo, parokia ya Chamwino, parokia ya Nzali, parokia ya Ihumwa, parokia ya Chalinze na Handali. Na pia vile vile ningependa kuwashukuru masista wote ndani ya dekania yetu na vile vile mabradha, mabruda, watawa wote na ninyi nyote waumini. Kwa kweli leo tumeonyesha kwamba huyu mama ambaye amekuja kwetu tuko tayari kumpokea, hasa kwa uvumilivu ambao mliouonesha. Asanteni sana. Kwanza tujipongeze kwa makofi. Pale au kile tulichokifanya pale ni kama mazoezi ya kukesha leo usiku. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba leo hata lala mtu. Hakuna kulala hata kama tujala. Kumbe basi nawashukuru sana wenzetu wa Mtakatifu Petro. Nilikuwa namtania Father Kazuhunema kwamba yani nyie watu ingekuwa bila huyu mama ningewachapa viboko. Lakini yote ilikuwa ni heri ya mama. Walipofika furaha ikafanya nini? Ikaongezeka. Asanteni sana ndugu zetu kwa kutufikishia mama. Nina imani atabaki kuwa salama na ataendelea kutembelea familia zetu, jumuiya zetu, vigango vyetu, parokia yetu, na vile vile neema itapatikana katika jimbo letu kuu la Dodoma. Kwa hiyo tuendelee kusali kwa pamoja, tumwombe Mungu ili huyu mama aweke alama katika maisha yetu. Basi kwa maneno haya ningependa kutangaza rasmi kwamba sasa safari ya mama ianze kuelekea parokia ya Ihumwa, makao makuu yetu ya dekania. Kwa hiyo kufika pale njiani tunavyoendelea kutakuwa na matangazo ya hapa na pale ili kuelekezwa. Tutaenda na magari, tutafika sehemu fulani mtatangaziwa, basi wote tutashuka, alafu tutatembea mpaka parokiani. Ndio.
Basi tunaomba Baba Keila atupe baraka.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mama Maria, tunawatakieni kila la heri pamoja na furaha kwenu pamoja na mama mpendwa.
Kwa kweli furaha ya leo ya kumpokea Mama Bikira Maria, kwa kweli furaha yetu ni kubwa sana, haielezeki.